Wakazi wa Kalokol ufuoni mwa ziwa Victoria wamelalamikia serikali ya kaunti ya Turkana kwa kudinda kufufua kiwanda cha samaki katika sehemu hiyo. Wanasema kuwa endapo kiwanda hiki kitafufuliwa basi nafasi za ajira zitapatikana.
Ziwa Turkana linalopatikana katika mji wa Kalokol katika eneo bunge la Turkana ya Kati linajulikana kwa kuzalisha tani 4,000 za samaki kwa mwaka mmoja kupitia uvuvi. Wenyeji hapa wakilalamika kuwa kiwango hicho ni cha chini ikilinganishwa na inavyohitajika. Kisa na maana, kiwanda cha samaki hapa tangu ianguke haikufufuliwa.
Miaka 30 kutoka sai, since 1992 to 1993, factory ya samaki ilikufa wakati manager alitoka na factory ikabaki hivyo. Saizi hakuna factory ya Turkana ambayo iko upande ya Kalokol.
Licha ya kukosekana kwa kiwanda, samaki wa Kalokol takriban tani 4,000 ambao wavuvi huvua bado husafirishwa kwa malori hadi nchi ya Kongo, Rwanda, Burundi na hata Uganda. Kina mama wakisema wanalazimika kuuza samaki bei duni kupitia mawakala.
Hiyo factory ingekuwa imefunguliwa, tungekuwa tunafanya business, na hiyo factory ingekuwa imetusaidia sana, kwa sababu hatungekuwa na hao watu wenye wanakuja saizi kutunyanyasa kutoka Kongo, kutoka down country, wanakuja kuchukua samaki. Sisi tu ingekuwa kwa ufupi, samaki ingekuwa inatoka kutoka kwa bahari, sisi wenyewe tungekuwa tuna benefit, tunaweka kwa factory, factory inauza, sisi tunapata income yetu at the end of the month.
Kufungwa kwa kiwanda hiki cha Kalokol kumepelekea wakaazi kukosa ajira na eneo la kiwanda hiki sasa likibadilika na kuwa uwanja wa kufanyia siasa za kampeni. Viongozi wa Turkana wanaofanya kampeni wakiahidi kuboresha na kufufua kiwanda hiki watakapopewa nafasi.
Iko mambo ya blue economy inafanyika kwa Mombasa, inafanyika kila pahali, Lake Victoria. Hapa Turkana hatuna the blue economy. Mimi nasema in 100 days, kwa siku 100 tutaleta miradi hapa ya blue economy kuboresha uvuvi na kuimprove maisha ya Waturkana.
Wenyeji wa Turkana wanalalamikia uongozi wa sasa wa kaunti kwa kutelekeza kiwanda hiki licha ya kuwa na uwezo wa kuinua uchumi wa Turkana kwa kiwango kikubwa.
Kwa maana serikali ambayo ilikuja ya kaunti haijatengeleza hata hiyo factory na walitudanganya ya kwamba hiyo ndio priority ya kwanza kutengeleza factory ya samaki, lakini mpaka sasa hii hakuna factory. Ni Congo, factory ni Burundi na Uganda, lakini hapa hakuna factory ya samaki.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Kalokol, fuoni mwa ziwa Turkana.
Wakazi wa kaunti